Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina naitwa Matano. Mimi ni mwanabunge wa hapa Changamwe, bunge wazi. Mr. Speaker, kuchangia mada ya governor kama ameperform hii kipindi yake ya kama miaka 2 hivi ama bado. Mr. Speaker, gavana wetu hakuna kitu amefanya hata kimoja. Hakuna kitu ya maana ambayo tunaweza kaa sahihi tuseme basi kuna ni kama hatuna gavana. Miradi yenye inaonekana mpaka sasa hii ni ile ya gavana Joho. Mpaka sasa hii hakuna mingine. Joho ametengeneza hata sasa hii tuko na maini hapa, hospitali iko hapa hii nini hapa hii, Chaani. Hii ni ya Joho. Tukienda pale Mwajabu amejenga klasi nne hapo ziko hapo. Tukienda nini Bomu ziko na klasi Joho ametengeneza. Hizo ndio basi kitu tunaona mpaka sasa hii. Gavana yeye kazi yake ni Kiingereza. Kwa Kiingereza hiyo tutamshukuru. Hiyo kama Kiingereza kwa ni maendeleo tungekuwa sisi tunaongoza kwa namba 1. Lakini ingine hakuna. Ukija mambo ya health, Mr. Speaker. Nenda Port Reitz uangalie. Unaingia hospitali unatoka na Panadol na aspirin. Hii ingine uwajipange kwa nyumba ama uende private hospital. Ukienda hapo ni Makadara the same, hakuna kitu. Mambo ya maji yamefeli. Huyu ni mtu ambaye hata inastahili pia anakuwa impeach aondoke. Nashangaa hao speaker, wewe ni mtu wa kokota signature. Hii maneno ungetuletea ingekuwa sasa hayuko huyu governor. Wewe ndio unachelewesha hii maneno. Kwa hivyo Mr. Speaker, tujipange. Na tukijipanga na governor, tujue ni sitting governor, tutamuondoa vipi governor? Lazima tujipange na mtu wale ambao wako pale mbele ndani anaweza ondoa huyu governor pia. Kwa sababu hatuwezi sema tutamuondoa governor na tumekaa tu tunasubiri tu mtachukuliwa nyinyi jamaa zetu wa Nyanza, nyinyi ndio mabaunsa. Mtachukuliwa, mtatupiga ngumi tena sisi tuko hapa, mtupige mangumi, mregeshe kwa lazima. Kwa hivyo Mr. Speaker, governor wetu wa Mombasa County upande wa ushuru anaokota vizuri. Huyo anatuambia ati pesa anaokota kwa wingi. Yeye ndiye aliongoza juzi kuokota pesa mingi, lakini maendeleo hakuna. Hii pesa anaregesha serikali kuu ya kazi gani? Yeye kwake hakuna kitu. Yeye ndiye alisema upande wa health alikuja tudanganya hapa na karatasi za NHIF hapa, akagawanya karatasi mingi, hakuna kitu ilifanya, hakuna nani alisema ni nani mpaka sasa hivi unasikia amepelekwa hospitali kupitia hizo kadi, hakuna mtu mmoja. Hii NHIF wewe unasema unaunga mkono governor, uko na ngapi? Sasa Mr. Speaker, majua mambo mengine tuache hii ugiriama mwingi. Tujaribu kuwa psychological, tuache kufikiria mambo mengine Mr. Speaker. Tujaribu kufikiria mambo mengine, unafikiria kama msomi. Kwa hivyo gavana wetu amechemsha hiyo hiyo, amechemsha. Hakuna haja ya kuargue kuhusu maneno ya gavana. Hatuwezi kuja hapa hadi tumuunge mkono hadi kwa sababu yeye ni mkosti. Si lazima. Haina haja hadi sababu yeye ni mkosti. Mambo ya kazi. Ameweka kazi online. Mimi mwenyewe binafsi nimeapply zaidi ya mara tano. Zablon ameleta online, amepost kwa group. Tumeapply, tunasikia watu walichukuliwa kitambo, hata kumbe ilikuwa ile ni PR tu. Imewekwa kwa online, tukimbizane huko, kumbe watu washachukuliwa. Hati Maunga wako hapo wananishinda kwa madegree pastor nini hapa? Mimi mwenyewe niko na madegree, niko na degree zangu, hati naona Maunga ndio amesema kwa barabara hapa, hati hao ndio waliqualify. Mimi Mr. Speaker, wewe unakubaliana hiyo maneno kweli? Hati mimi siku qualify, naona watu Maunga Maunga hapa barabarani. Mimi Mr. Speaker niko tuache hesabu hii ambayo haina maana. Kazi amefeli, anafanya kuchagua watu wawili watatu kulingana wale makampela timu wake, huyu ni wa mtu fulani, chukua huyu, chukua huyu. Mimi nimeapply mara nne. Mr. Speaker, I graduated. I have diploma in business management. Sawa, Mr. Speaker. Kwa hivyo tuache kuchezeana. Kama ni mambo ya si lazima niongee Kiingereza ndio makaratasi tukiweka kwa meza, Mr. Speaker, watu watakimbia hapa. Kwa hivyo tusisumbuane. Gavana upande wa kazi kuna ubaguzi, hiyo ajue hiyo ubaguzi huko. Anajaribu kuchagua watu kidogo kidogo akiweka. Kwa hivyo Mr. Speaker, tuache hii maneno ndogo ndogo. Tujue gavana amefeli, kama umefeli wewe umefeli, hakuna haja tukubembeleze tena. Kama rais siku hizi abembelezi, kwani wewe ni nani wewe? Lazima tukubaliane, umeharibu, hakuna kitu inaendelea. Mambo ya viwanja ni hivi, vimekojelewa na ng'ombe hapa, hakuna kitu. Ile ya kule hati inapandwa nyasi. Kuna nyasi unapanda nyasi, kwani wewe ndio akili yako sawa? Haya mainjinia wakwambia upande nyasi miaka ngapi sasa tangu aingie mpaka sasa? Ni nyasi inapandwa tu, huyu mwingine yuko hapa anasema inapandwa nyasi. Kwa hiyo tusubiri nyasi mpaka zimee ndio tukacheze uwanja. Tuache kuchezeana Mr. Speaker.
Gavana amechemsha upande wa health, amechemsha, maji hakuna, mpaka water manager siku hizi amekaa bure hapa, hakuna maji, ni sababu ya kazi hakuna. Yeye ni muuzaji wa maji mkubwa na maji hakuna. Mambo ya health amefeli. Makadara hakuna dawa. Joho alikuwa kila baada ya wiki 2, wiki 3, ukienda Port nini, Joho Makadara, unamkuta Joho amekuja pale anazunguka, ndio utaona madaktari kumbe wakisikia kuna mheshimiwa anakuja ndio wanang'ang'ana kutengeneza maneno hiyo ionekane kama mzuri. Yeye amekaa tu hapo kunyoa nywele, kufuga ndevu na hakuna kitu kinaendelea. Kwa hivyo Mr. Speaker, tuache hii maneno. Tuache maneno. Na mimi nataka niwaambie hivi. Tunataka tuwaambie kitu moja. Kuna muungwana mmoja anajaribu kuja, tumwangalie. Ali Mbogo. Mnaonaje maneno? Tujaribu huyo Ali Mbogo kidogo hapo mbele, tukijipanga vizuri, tuondoe hii maneno hii ya hawa watu, tuweke mtu kama mimi hapo. Ndo Ali Mbogo akifeli, mko na ruhusa kuniuliza maswali mimi ambaye niko hapa. Nasikia Mr. Speaker? Kwa hivyo tuache hesabu hii ndogo ndogo, tujipange vizuri. 2027 inakuja. Tuache kusumbuana hapa na hesabu ambayo haina maana. Mr. Speaker, unajua ni jambo la kusikitisha sana ati mtu anasimama hapa anaunga mkono gavana. Amefanyia nini? Eh? Pikipiki yake imezeeka huyu muungwana, hata hajafanya repair, anatuambia ati yeye anaunga mkono gavana. Eh? Pikipiki imekuwa zanga. Hajapewa hata loni. Eh? Mr. Speaker, tuache hesabu hiyo. Lazima tujipange na ni lazima tuambie gavana ukweli. Tukimwambia ukweli ndio atarekebishika. Sisi tumuunge mkono, alafu hakuna kitu anafanya. Kwani sisi sote hapa tukisema gavana amefanya vizuri, atatufanyia nini? Kwa hivyo ni lazima tumwambie gavana, mwambie watu wa Changamwe wanalia, kitu ya kwanza maji hakuna.
Asante Speaker. Kwa majina naitwa Edwin Ouko Seseko, natoka sehemu ya Airport Ward. Kweli nimepata kuna wengine wamepewa hii kazi ya mtaro, so wanajaribu kuconvince wananchi. Wanajaribu kuconvince wananchi na hizi kazi ndogo ndogo wamepewa, lakini wengi wa vijana hakuna kitu wanapata. Ukiangalia mradi ya governor wakati alikuwa na campaign, alikuwa anapeleka chakula wakati wanafunzi walikuwa wanafanya mtihani, chakula kila kila mahali, lakini saa hii hata maji hakuna, apeleki hata maji, hata success card hakuna. So ukiwa unasema ati alipeleka maji wapi? Shule gani? Na wewe ulikuwa invigilator, wewe ulikuwa supervisor, ama wewe ulikuwa center manager? Hakuna kitu wamefanya. Kazi ni PR kila mahali, ati wamepokea Raila kwa airport. Hiyo ndio kazi anafanya. Na imefika sisi kama vijana, naona wazee wakifika hapa, kazi ni kupigia makofi mheshimiwa gavana, na hakuna kitu mheshimiwa gavana amefanya. Tuanze na education. Tukiangalia ECD ama preschool, ECD iko under county government, lakini ukienda Airport Ward hakuna shule yoyote ya ECD. Airport Ward, kama kuna shule wewe niambie, na kama ni space wako na capacity ya kutafuta nafasi ni ya kujenga shule. Yes. Watu wa airport wanapeleka watoto wao Port Reitz Ward kwa shule, for your information. So tunasema hivi, mambo ya health pia, ukiangalia hata saa hii, ningeomba tu, lakini God forbid, yule mzee akuwe mgonjwa na apelekwe hapa Magongo Health Center, apewe Panadol, ndio watu wamchangie wampeleke Makadara, ndio apewe referral apelekwe Nairobi, ndio ajue hakuna kitu governor anafanya hapa Mombasa. Because tunapiga tu makofi tu makofi because wewe after every month ni kama unapata 10,000, lakini vijana wanaumia, sisi hawatuwezi hata kuoa. Eh? So tunasema hivi, Jameni, imefika wakati hatutabembeleza gavana wetu. Kama ni kuengage ma MCAs, tuanze kuengage ma MCAs, tukuwe na impeachment motion ili atolewe. Kuna watu wengi hapa, kuna waheshimiwa hapa wanaweza chukua hiyo nafasi na wafanyie wananchi kazi. Matano, wewe huwezi. Ano, wewe nani huyu, wewe huwezi. Matano, kindly, I'm very sorry. So tafadhali, imefika wakati tusicheze na wananchi. Wananchi wamechoka. Huyu jamaa ni kama ameungana na huyu mwizi mkubwa, wameungana. So imefika wakati sisi tutakataa vile yule mheshimiwa Kalonzo Musyoka atatuletea kama gavana hapa Mombasa. Yule atatuletea kama gavana hapa Mombasa. Unajua kwa Kijaluo wanasema alot mise matero kuon. Ile mboga unaona hezi maliza ugali ndio itamaliza. So imefika wakati chama Wiper itasimama kwa governor, national government, MCA na kila mahali. Tumechoka na ODM na hizo na kadhalika, ati UDA and what have you. Wewe unaniuliza ama am I a real Luo? Sasa wewe ukiniuliza hiyo swali, ODM inaniletea chakula? Wiper iko na agenda ya vijana on board. Ukiona Wiper wako na agenda ya vijana on board, hapo ndio unaenda kama we ni kijana mwenye anaona mbele. Lakini kama wewe huoni mbele, wewe utaona tu ODM na utafika naye mahali. So imefika wakati Mheshimiwa Spika, lazima tupeane credit penye inafaa, tupeane credit. Na kama ni below expectation, KCB, in CBC, governor amepata below expectation. For your information, amepata below expectation. So imefika wakati tafadhali tutaanza kuengage ama MCAs wakuje na motion ya impeachment, tutoe governor na tumwambie aende huko, aende afanyie wale wangwana kazi, si hao pa wanakinyi wa wananchi. Unajua mtu kama wewe. So nikimalizia, mheshimiwa, nikimalizia, tafadhali tusisupport kitu yenye tunajua hakuna kitu anatufanyia. Huyu mheshimiwa governor hakuna kitu kidogo, hata kidogo anafanya hapa Mombasa. Vijana wana kazi, vijana wana ajira, kila mahali ni takataka. Hakuna water scarcity, hakuna maji. Muguka pia unasikia ati bado kuna nini kwa kotini ati Muguka isiingie. Umewapea permanent solution?